Kunena, hata kwa kutenda. Tunahubiri habari za toba kwa sababu pasipokuwa na utakatifu hatuwezi kuona ufalme wa Mungu. Na ndio maana ameleta neno hili kwamba kwa maana hatujui siku wala saa ya kuondoka hapa duniani. Tusipotubu tutaingizwa katika ile ziwa liwakalo moto kwa sababu ya uovu wetu ambao tunautenda. Na ndio maana neno hili katika hii Luka 13 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, neno la Bwana linazungumzia habari za watu 18 ambao walidondokewa na huo mnara. Sio kwamba wao walikuwa na dhambi sana kupita za sasa. Tunaona hata katika mji wa Sodoma na Gomora kulikuwa kuna uovu mwingi ambao ulizidi, lakini hata sasa kuna uovu ambao umezidi. Na ndio maana Mungu amekupa uzima siku ya leo ili upate kusikia neno hili kwamba huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu pasipo kutubu uovu wako. Maana anasema baada ya kifo ni hukumu. Utasema nini mbele za Mungu kama hujatubu? Usije ukasema kwamba sikusikia. Na ndio maana Mungu amekupa uhai leo na uzima ili upate kusikia neno hili ambalo liko mbele yako. Leo tunazungumzia habari ya toba. Tutubu dhambi zetu kwa sababu hatujui siku wala saa ya kuondoka. Yaweza kuwa ni leo, yaweza kuwa sikuombei mabaya kwamba ufe leo, lakini kwa sababu Mungu ndiye ameziumba roho hii, anaweza kuamua wakati wowote na nani anayemhitaji kwa muda gani na kwa saa gani. Lakini tunatakiwa tuwe tuko tayari wakati wote. Anasema kuweni tayari wakati unaofaa hata usiofaa. Kwa hiyo natakiwa utubu, uache dhambi zako. Wengine wanaweza kusema dhambi labda ni wizi tu. Kuna dhambi za uzinzi, kuna dhambi za uasherati, kuna dhambi ya uongo na masengenyo, kuna dhambi ya uibaji zaka. Yaweza kuwa Mungu anakubariki katika matoleo yako, lakini ile sehemu ya 10 haumtolei Mungu sawasawa na vile alivyokubariki. Dhambi nyingine tunazifanya katika mitandao ya kijamii. Tumekuwa ni watu washabiki sana wa vitu vya ajabu ambavyo vinaonyeshwa katika mitandao. Wengine mmeoa, wengine mmeoa, wengine mmeolewa. Wengine ni vijana ambao hawana wake, lakini wanachukua simu zao wakiingia katika mitandao na kuangalia vitu ambavyo havileti utukufu mbele za Mungu. Unazini hata kwa macho, hata kama hujakutana na mwanamke yule ambaye unamtazama kwa macho kupitia mitandao, unafanya dhambi ya uzinzi. Unatakiwa utubu leo. Neno hili ni upanga. Neno hili limekutaka wewe utubu na kuacha njia yako mbaya. Toba ni kurekebisha yale ambayo ulikuwa ukiyafanya na kuyaacha. Kama ulikuwa mwizi, unawaibia wengine. Kama sasa tunaona kwamba mwizi anaiba wengine, wanaiba simu katika vyumba vya watu, wanasubiri wengine wamelala, wanaenda kuwaibia vitu vyao. Hiyo ni dhambi. Ni dhambi kwa sababu unachukua jasho la mtu. Hawa tunawashadadia wale wanaopola pochi za watu, wale wanaokaba watu barabarani, wale wanaofanya wanakaba watu katika vichochoro. Hao ndio tunawashadadia. Lakini hata sisi tumekuwa wezi pia katika zaka, katika fungu lile la 10 ambalo Mungu amekuwa akitubariki katika kazi ya mikono yetu. Tumekuwa sio waaminifu mbele za Mungu. Kama tunawashadadia wale wezi ambao tunawashambulia huko mitaani, tunawapiga. Je, hao wezi wa kanisani nao itawafanyaje? Mungu nao wafanyaje? Mungu ana uwezo wa kuweza kuwapiga, lakini amewaacha ili kwamba mbadilike. Na ndio maana ameleta neno hili kwamba uweze kubadilisha njia yako mbaya ambayo uko ukifanya. Tutaenda kusoma katika kitabu kile cha Yona mstari ule, mlango ule wa pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Habari za Yona inaweza kuwa unajua kwamba Yona alikuwa ameteuliwa na Bwana kwamba aende katika mji wa Ninawi kwa sababu mji huo ulikuwa na maovu mengi. Bwana alimteua Yona kwamba aende. Tunaona mara ya kwanza katika kitabu kile cha Yona mlango ule wa kwanza, Yona alikataa. Alikataa kuitikia wito wa Bwana ambao alimtuma kwamba aende akawaonye wale watu wa Ninawi waache uovu wao. Na matokeo yake alivyokataa, alipanda kwenye mashua akitaka kuelekea sehemu nyingine, na Mungu akapiga katika ile bahari, mawimbi akapiga, hatimaye Yona akazama katika yale maji. Na alipoingia katika yale maji alitaka kujirusha ili afe, lakini Mungu alimweka katika mdomo wa samaki. Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye alipoona uweza wa Mungu, alipoona Mungu alikuwa na makusudi ya kutaka kwenda kuwaonya wale watu, hatimaye samaki alimpeleka katika mji wa Ninawi ili kwamba aende kuwaonya wale watu. Nasi tumesimama mahali hapa kama Yona. Tutaenda kusoma pamoja. Wewe ambaye una Biblia katika simu yako, tunafungua kile kitabu cha Yona mlango ule wa pili na mstari wa kwanza hadi ule wa 4.
Basi tutaenda kusoma ni kitabu cha Yona sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari nitakayokuamuru. Basi
Haleluya.
Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Amen.
Amen. Haleluya. Tunaona kwamba Yona alipofika akawaambia wale watu wa mji wa Ninawi kwamba baada ya siku 40 mji ule utaangamizwa. Neno hili kama wewe ambaye unasikia utalipuuzia, kama hutoacha kutubu katika zile dhambi ambazo unazifanya. Zipo za wazi ambazo unazifanya na zipo za siri ambazo mkeo hajui, mama yako hajui, baba yako hajui, mume wako hajui, unafanya kwa siri. Unatakiwa kurekebisha leo. Neno hili ni lako, neno hili ni letu. Tunatakiwa tubadilike na tuache uovu wetu, tusije tukaangamizwa kama ulivyo Mungu alivyotaka kusudia kuangamiza ule mji wa Ninawi. Tunatakiwa tugeuke leo, tuache uongo, tuache masengenyo, tuache chuki, tuache fitina, tuache uzinzi. Wengine mnafanya uzinzi kwa makusudi. Unajua kabisa ule ni mke wa mtu, unatembea naye. Mwingine anajua kabisa ule ni mume wa mtu, anatembea naye. Anapokwamba tubadilishane namba, anakubali. Anapomwambia tukutane mahali fulani, anakubali. Wakati huo fedha, wanaume nao wakiona mwanamke anaenda anampa fedha nyingi, wakati huo familia yake inaangamia. Wewe mwanamke, kama ingekuwa ni wewe, je, ungekubali kwamba wewe uletee matembele alafu mwenzako akale chipsi kuku na mayai, wakati mwenzako ana familia? Tunatakiwa tuache leo. Wengine mlikuwa mkiomba maombi, mkilia, mkifunga kwa sababu ulimuoa mke wako, lakini ukapita muda hujapata baraka ya mtoto, ukaanza kulia kwa maumivu kwamba Mungu, mbona unisikii? Lakini baadaye Mungu akasema, mwanangu, ngoja nikupatie. Wakati Mungu amekupatia na wewe umepata fedha kidogo, unaanza kuwatafuta wanawake wengine, unaenda kuburudika nao katika madangulo mbalimbali, unaenda kuburudika nao kwenye madisko, kwenye mahoteli mbalimbali, unatoa fedha zako wakati watoto wako wanalala njaa, wanashindia matembele, nguo zao zimechanika, huna habari na mtoto wako. Ukisikia hiyo simu wakati huo unakimbia mpaka nje, unaacha mpaka nyumba yako. Tubadilike leo, tusije tukaangamizwa na ule upanga ambao Mungu alikusudia kutuangamiza, kama alivyotaka kuangamiza watu wa mji wa Ninawi. Hata leo anaweza kuangamiza wale wote ambao hawataki kuacha njia zao mbovu, zile njia zao mbaya, mienendo yao ambayo kuenenda nayo. Kama hutakubali kuiacha leo, basi Mungu atakuangamiza kama alivyokusudia kuangamiza ule mji wa Ninawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimesema uzinzi wa kwenye simu umezidi sana, kwa sababu watu tunaangalia katika mitandao. Kuna wanawake ambao wamekosa kazi, kazi yao ni mitandaoni, wanaonyesha miili yao, wanaonyesha utupu wao, wanaonyesha jinsi maumbile yao wanaweza kuyatikisa na kuyachezesha. Na vijana ndio mmetekwa na katika ufahamu wenu, hao ndio mnashinda nao usiku kucha mkiwaangalia. Unazini kwa macho, kwa yale macho yako, ile tamaa ya macho unapoangalia, kwa sababu yale macho unapoangalia unatamani, unakuwa unazini. Na wengine mnaacha mpaka wake zenu, mke wako analala peke yake, wewe uko busy na simu sebuleni mpaka usiku wa manane, ukiangalia hiyo michezo ambayo imewekwa katika mitandao ya kijamii.
Andiko lipo hiyo.
Geukeni leo. Nitampa mtumishi mahali hapa aweze kukusomea andiko ambalo linaelezea jinsi unavyoweza kuzini na mtu kwa kumwangalia kwa macho.
Mathayo, kama una Biblia yako unaweza kufungua kwenye simu yako ama popote pale. Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 na 28. Neno la Mungu linasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Tarudia tena, Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 na 28. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Amen.
Amen. Haleluya. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Anasema kwamba kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye moyoni mwake. Je, wewe baba yangu, wewe kijana, umewatazama mabinti wangapi? Umewatazama wamama wangapi kwa macho yako ukawatamani? Kwa macho yako umezini na watu wangapi? Ni wengi sana ambao umezini nao kwa kuwatamani kwa macho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Umezini na wanawake wengi kwa kuwatazama kwa macho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tugeuke leo, tutubu uovu wetu ambao tunautenda. Tumekuwa tumetenda maovu mengi ambayo ni machukizo mbele za Mungu, ni mwingi ambao tumefanya, na wanawake ndio tumekuwa tukiongoza kwa haya mambo ya kuwatamanisha wanaume na kuwafanya waonekane wazinzi kwa mavazi yetu na muonekano wetu. Unakuta mtu amenunua kitenge cha 30,000 anaenda kushona nguo ambayo iko huko hata magotini haiwezi, hata akidondosha simu yake hawezi kuokota. Anamwambia fundi nipime shepu kabisa, ibane hapa, anamuonyesha.
Mama shikamoo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na unavaa ile nguo, unatembea maeneo mbalimbali bila kuona aibu yoyote ile.
Salama.
Hata hayo maumbile yako mwenyewe hayakufundishi. Hata upepo ambao unapita barabarani hausemi na wewe kwa mavazi ambayo umevaa. Mmekuwa watu ambao wenye kudhalilisha utupu wenu. Japo tumeonekana tukisifiwa kwamba wanawake ni jeshi kubwa, lakini wanawake ndio tumekuwa tunaongoza sana kwa kuonyesha utupu wetu, kwa kujidhalilisha. Unakuta wamama watu wazima ambao mlitakiwa kuwa walimu kwa watoto wenu au kwa mabinti ambao wanatakiwa kuonywa na nyinyi wenyewe, wanawatazameni nyinyi, lakini unakuta mama umevaa nguo ambayo haina heshima mbele za watu wala haina heshima mbele za Mungu, haileti utukufu mbele za Mungu. Geukeni leo, wale ambao mnapenda kuvaa vimini, hata kama umeolewa mume wako anakuruhusu, lakini hayo ni mavazi ya kikahaba. Unafanya ukahaba kwa sababu umevaa nguo zenye kuonyesha utupu wako. Kila mtu ana mapaja, kila mtu ana kitovu, kila mtu ana maziwa. Hakuna mtu ambaye Mungu hakumpa vitu hivyo, kila mmoja amepewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusiwe watu wenye kudhalilisha miili yetu, tusije tukaangamia katika zile ziwa la kuwaka moto kwa uovu. Umezini na vijana wangapi kwa mavazi yako, kwa vimini vyako, kwa suruali? Maana kulikuwa kuna suruali. Mungu amekataza kabisa mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, lakini wanawake mmekuwa mkivaa mavazi ya wapasayo wanaume. Japo zimetoka suruali zinajulikana kwamba ni suruali za kike, lakini vazi hili halikuwekwa kwa ajili ya mwanamke, liliwekwa kwa ajili ya mwanaume, na mwanamke alipewa vazi lake. Lakini leo wanawake tumekuwa tunavaa suruali wakati wanasema ni vazi la heshima, lakini Mungu amekataza kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Neno hili linapatikana katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 22 na ule mstari wa 5. Bwana anakataza. Wewe ambaye una simu kubwa, una Biblia katika hiyo simu yako, fungua pamoja nasi huo mlango wa Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 22 na mstari ule wa 5, usome pamoja nasi. Ni makatazo ambayo Mungu amekataza, lakini watu leo hatusikii, na watumishi wanaruhusu watu wanaenda kuimba kwaya, watu wanatembea kuna huko wanavaa suruali, wakati Mungu amekataza. Ni mbingu gani unawapeleka watu? Unawapeleka mamia kwa maelfu katika ziwa liwakalo moto, kwa sababu Mungu amesema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Nitampa mtumishi mahali hapa aweze kusoma ili na wewe usikie. Hili neno sio la kwangu. Mwingine anaweza akasema huyu mama amechanganyikiwa, lakini neno ni la Bwana Mungu ambaye amekuumba wewe kwa jinsi hivyo ulivyo, akakupulizia pumzi ya uhai ambayo uko nayo leo, anakupa onyo hili. Tuweze kusikia neno la Bwana kutoka Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa 22 na mstari ule wa 5.
Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 22 na mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa
Ni Mungu.
Amezungumzia mahali hapa kwamba mwanaume naye asivae mavazi yampasayo mwanamke, lakini leo nataka nizungumze hili. Yaweza kuwa ulikuwa unajua au ulikuwa hujui, lakini wanaume ambao mnavaa kanga za wake zenu kwenda kuoga, hilo ni vazi la kike. Bwana Yesu asifiwe sana. Vazi hilo ni la mama, tenge ni la mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ambaye ulikuwa ukichukua hiyo nguo ya mke wako kwenda kuoga, hilo ni vazi la kike. Badilikeni leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeshona shati, wewe ulishona suruali, lakini tambua hicho ni kitenge cha mama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hicho ni kitenge cha mama. Kwa hiyo wale wa baba ambao mlikuwa mkivaa vitenge kwenda kuoga, hilo ni vazi la kike. Hiyo kanga iliwekwa kwa ajili ya mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wale ambao mnajiita mashalolalo, mnapaka poda, mtoki nje bila kupaka poda, hayo ni vitu vya wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mambo ya kike. Ndio hayo Bwana anakataza mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Tunaona sasa hata viatu vyenye maua wanaume nao mnavaa, viatu vya wanawake na nyinyi mnavaa, eleni ambazo wanavaa wanawake na nyinyi mnavaa, nywele ambazo wanasuka wanawake na nyinyi mnasuka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Geukeni leo, mtubu, mwache njia zenu mbaya ambazo mlikuwa mkienenda zazo leo. Geukeni leo, tubuni. Mungu wetu ni wa rehema. Unapokubali kutubu na kuacha dhambi, Mungu wetu ni wa rehema, anarehemu. Kwa hiyo na wewe mama ambaye unavaa hiyo suruali, hilo vazi alikuwekwa kwa ajili yako. Vazi liliwekwa kwa ajili ya mwanaume, japo mwanadamu alipewa utashi, ametengeneza suruali ya kike na ya kiume, lakini hiyo suruali haikuwekwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine mmekuwa mkivaa matai ile skin tight. Mwanzo wakati madela anatoka ndo wanawake walikuwa wakivalia ndani hizo skin tight. Zimetoka nyepesi na nzito, lakini leo mabinti wanavaa hiyo skin tight na kashati anatembea. Imechora maumbile yake. Akipita katika vijiwe vya bodaboda anatikisa matako, anatembea huku anatembea huku na huku. Wanawake geukeni. Leo ninawaeleza mabinti kwamba tutaingia katika jehanamu ya moto kwa mavazi ambayo tunavaa. Nguo imekuchora maumbile yako, unapita wewe ni mke wa mtu ambaye unaheshimika, unavaeje suruali ambayo inachora maumbile yako? Au unavaeje gauni ambayo inachora maumbile yako? Ambayo inachora maumbile yako? Hata kama mmeo amekuruhusu kwamba utembee, wewe mwanaume unaposikia wivu kumkuta mwanamke wako ana mwanaume mwingine, sikia wivu hata mke wako akivaa pensi. Sikia wivu hata mwanamke anapovaa gauni fupi anatembea mbele za watu. Sikia wivu ule ambao unauhisi kama unasalitiwa, ndipo usikie hata mke wako anapodhalilisha mwili wake. Wale ambao mnaruhusu wake zenu kuvaa, tambua kwamba unamwangamiza mke wako. Hata kama unasema unampenda mke wako, ataingia katika ziwa la moto kwa sababu ya mavazi yake. Mungu ameonya. Mungu anaonya kwamba nilimuona mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba. Mavazi ya kikahaba unayafahamu. Mtu anavaa kimini kipo hapa. Hata kama mke ambaye unaheshima umeolewa, ukivaa nguo ya namna hiyo unaonekana ni kahaba, upo katika biashara. Upo katika biashara, unauza utu wako. Hizo skin tight zinawachora maumbile yenu mbele na nyuma, yanawachora. Wanaume wanawaangalia, wanapiga miluzi. Sio kwamba mnasifiwa, bali mnadhalilisha miili yenu. Wabinti ambao mnanisikia, wanaume nao ambao mnavaa pensi za kulalia ndani, mnatoka nazo mpaka unatoka Mkundi mpaka huku umevaa pensi, unapanda barabara, unapanda daladala, unakuja nayo huku umevaa pensi. Hiyo pensi ambayo utakuwa uvae ndani kwa mke wako, unatembea nayo, unatoka nayo mpaka kwa majirani, wanaona kabisa miguu ya shemeji imeishia wapi. Badilikeni leo. Wengine mnatembea na kifua wazi, unaenda kuoga na pensi, kifua kipo wazi, kipensi pede ambayo kwa utakuwa utangulize ndani ya suruali yako unavaa nje. Geukeni leo. Vijana wa baba pia nazungumza na wa mama, geukeni leo, kwa sababu tunaona kwamba anasema kwamba katika mji wa Ninawi ulikuwa mji mkubwa, ina maana kulikuwa kuna uovu, na ndio maana Mungu alimtuma Yona akaenda kusema na wale watu wa Ninawi kwamba wageuke. Kama wasingegeuka wangeangamizwa kama ulivyoangamizwa mji wa Sodoma na Gomora. Geukeni leo. Geukeni leo wa mama, geukeni leo wa baba, geukeni mabinti ambao mnavaa suruali. Neno la Bwana linasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Leo wanaume wanapaka shedo, wanalambalamba midomo kama anakula askrimu, kama anakula pipi, analambalamba midomo barabarani. Geukeni leo. Wanaume mnasuka nywele kama wanavyosuka wanawake.
Wanaume mnavaa hereni, wanaume mnavaa manguo ya kike. Geukeni leo. Neno la Bwana hili limekuja ili kwamba ubadilishe ile njia yako ambayo ulikuwa unaenda nayo. Wewe ambaye unaenda kuoga kifua wazi na pensi, geuka leo. Wewe ulikuwa ukioga unaenda unavaa tenge la mke wako, geuka leo. Hilo vazi sio lako. Na wewe mwanamke ambaye ulikuwa ukivaa mavazi ya kuwatega wanaume, kwa sababu ni kama chambo ya kuwavulia watu, kama vile wavua samaki wanavyoweka chambo katika bahari kwamba wapate samaki, ndivyo ulivyo wewe mwanamke ambaye unavaa mavazi yenye kuwatamanisha wanaume wakaingia katika dhambi ya uzinzi. Nao unaonekana kama chambo ya kuwavua watu kuingia katika ziwa liwakalo moto. Geukeni leo, badilisheni mavazi yenu. Wanawake ni watu wenye kuheshimiwa, lakini tutaheshimiwa kama tutabadilisha mienendo yetu na kuvaa mavazi yanayoleta utukufu mbele za watu na Mungu pia. Tugeuke leo, geukeni leo, neno la Mungu likawe taa na nuru. Natamani kila mmoja wetu akapate badiliko ndani yake. Kila mmoja aliyesikia neno hili akapate badiliko, akatubu kwa kumaanisha kuziacha. Sio leo umekuwa kahaba, unaenda unazini na mume wa mtu, unakuja baba, katika jina la Yesu naomba unisamehe. Kesho tena unaenda kwa mume wa mtu unaomba. Amesema atubuye dhambi zake kwa kumaanisha kuziacha, atasamehewa. Unatakiwa utubu kwa kumaanisha kuziacha. Toba ni kutubu kwa kumaanisha kuziacha. Kama ulikuwa mlevi, unatakiwa uache. Mvutaji sigara, unatakiwa uache. Mlevi wa madawa kulevya, uache. Geuka leo, geuka leo. Mungu anakupenda na ndio maana amekupa uzima ambao uko nao leo ili upate kusikia neno hili. Makatazo haya ni Mungu ambaye amekupa wewe uzima siku ya leo, ndio anayekupasa ufanye hayo. Wewe uliokuwa ukivaa mavazi ya mpasayo mwanaume, geuka leo. Na wewe uliokuwa ukivaa mavazi ya mpasayo mwanamke, geuka leo. Tugeuke. Katika ufalme wa Mungu anasema vinyonge havitaingia, wazinzi, walevi, wezi, wenye tamaa hawataingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tugeuke leo, tugeuke, tukubali kutubu, tuambatane na Mungu. Yaweza kuwa una kiburi cha uzima leo kwamba una uzima, lakini wapo wazima ambao waliumwa tu kichwa, wengine wakajikwaa wakafa, wengine wakalala tu usingizi akafa usingizini. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae wakati wote, tubu maovu yako yote ambayo ulikuwa ukiyafanya. Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni wa rehema. Unapoenda kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, anakurehemu jioni ya leo. Ukubali kulitii sauti ya Bwana, ukubali kuisikia sauti ya Bwana. Anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Neno hili linapatikana katika ile Mithali mlango ule wa kwanza. Anasema kwamba wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Kwa hiyo leo ukitubu, umeshatubu sasa, umekuwa pamoja na Bwana. Mtu anakuambia Bwana, tuwezetu tukanywe tena, tuwe tukavute tena. Anasema mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Kwa hiyo utakuwa usikubali ushawishi wa ndugu, usikubali wewe uliokoka. Wakati mwingine umeokoka, umeshamkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, mwingine hajamkiri Bwana kuwa na Mwokozi wa maisha yake. Lakini leo neno hili ni ya wote, Wakristo, Waislamu na watu wote. Neno hili linatuhusu wote, kwa sababu wote ni viumbe vya Mungu. Wote ambaye afanya hivyo utakuwa ugeuke. Tugeuke leo, tutubu dhambi zetu. Yaweza kuwa umeokoka lakini ulikuwa ukivaa suruali, kwa hiyo geuka leo. Yaweza kuwa hujaokoka pia unavaa suruali, geuka leo. Yaweza kuwa wewe ni Mkristo au Muislamu unafanya matendo yote ambayo nimesema mahali hapa, geuka leo. Mungu wetu ni wa rehema, anaweza kurehemu dhambi zako zote ambazo umezifanya toka umezaliwa. Maana anasema mwenyewe katika ile Isaya 1 na ule mstari wa 18 anasema kwamba dhambi zako zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwa hiyo hata kama umefanya uovu gani, Mungu wetu anasafisha uovu wote ambao umeufanya. Sasa kwa kumaanisha kuziacha dhambi zako, unatakiwa utubu leo katika toba ya kweli. Toba ya kweli ambayo umemaanisha kuacha uovu wote ambao ulikuwa ukiufanya. Nitampa mtumishi mahali hapa akuongoze sala ya toba, wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye atakuondolea uovu wako wote ambao ulikuwa umekutenda, naye utafanyika kuwa mwana, utafanyika kuwa mlisi pamoja na Yesu Kristo.
Haleluya. Ndugu yangu mpendwa, unaisikia sauti hii, ninayo imani umekwisha kusikia ujumbe wa neno la Mungu.
Niongezee kwa kukujuza umuhimu wa kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, zamani za kale Nabii Musa aliambiwa, kwa ndugu zetu Waislamu, kwa ndugu zetu wa Kristo tunasema Musa. Musa aliambiwa mtu yoyote akitenda dhambi, ili mradi akajisafishe mbele za Mungu, dhambi zake zisionekane mbele yake, yampasayo kufanya ni lazima atoe sadaka ya dhambi, amtoe mnyama, aidha njiwa, kondoo, mbuzi au ng'ombe, inategemea na hadhi yake. Sasa Mungu akamwambia Musa, kila mara mtu anapotenda dhambi ni lazima utoe sadaka, kumaanisha kwamba leo hii ndugu yangu ulipaswa kutoa sadaka, kesho unapaswa kutoa sadaka, kesho kutwa unapaswa kutoa sadaka, kesho na matondogoo na mwaka ujana, kila siku unapaswa kutoa sadaka. Mungu akaja kuona hilo jambo ni zito mno kwetu, kwa maana kweli ni zito. Piga picha wewe, kila siku toa sadaka. Mungu akatubadilishia hayo yote, akatuambia kwenye kitabu kile kinaitwa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari unaitwa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kumaanisha ya kwamba Mungu ameamua kumtoa Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili tukiamini ya kwamba kweli Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu, Mungu akatusamehe dhambi zetu zote tunazoomba leo hii. Nikwambie ukweli ndugu yangu, haijalishi utapiga sala ngapi, haijalishi utatoa sadaka kiasi gani, haijalishi utafunga 80, 40, 30, 3, 7, vyovyote, Mungu anasema unataka msamaha, mpokee Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako, maana amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Kuna mwingine anasema mimi nitaingia mbinguni kwa kupitia matendo yangu, nitatenda vizuri, nitatenda mema, nitasaidia maskini, nitatoa sadaka, nitatoa zaka, nitafanya hiki, nitatoa na kile. Lakini Mungu anasema ya kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu, ili tukiamini Mungu akatusamehe makosa yetu na mwisho wa siku tukarithi uzima wa milele. Ndugu yangu mpendwa, mkazi wa Kionda Magorofani, ninakusihi muda huu na saa hii, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Ikiwa uko tayari unaguswa ndani yako na unaona unapaswa kufanya badiliko katika maisha yako, ni rahisi sana. Cha kupasayo kufanya ni kufuatisha tu maneno haya machache nitakayoyasema, na Mungu atakwenda kukusamehe, si mimi. Mungu atakusamehe kwa matendo yako maovu uliyoyafanya, sio ya kwako tu, hata ya kwetu pia. Ikiwa uko tayari kumpokea Yesu Kristo na kufanya toba iliyo kamili, fuatisha maneno haya. Sema: E Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, nimesikia siku ya leo kuwa mimi ni mwenye dhambi. Niko tayari leo, ninatubu dhambi zangu, nikikiri kabisa kuwa ndiyo nimeyafanya na kweli ninayajutia leo. Naomba unisamehe dhambi zangu katika Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Mungu wangu, andika leo jina langu kwenye kitabu cha uzima. Hata kama leo utaichukua pumzi yangu katika ugonjwa, katika ajali ama kwa chochote, Mungu wangu nipokee mbinguni. Ninakiri leo nimekosea, lakini ninarekebisha leo kwa kumpokea Yesu Kristo katika maisha yangu. Kuanzia leo, Mwenyezi Mungu nisaidie. Kwa akili zangu sitoweza, kwa mawazo yangu sitoweza, ila natamani kuingia mbinguni. Nifundishe njia zako, nifundishe mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba haya yote nikiamini, amen. Ndugu yangu, kama umeweza kufuatisha maneno hayo, ninakupongeza. Hongera, hongera sana ndugu yangu.